Hawamjui huyu, lazima waogope, wanajua chuma kimetua na wanajua kabisa kama aliyekwenda ndio atakuwa msemaji. Tunakwenda kuweka sawa, na hii inawaambia kabisa, wape salamu walinyanyasa sana Yanga hapa kati, waambie mimi nitaongea kiweledi, sio mropokaji, ila nitaongea kwa sauti ya mamlaka kwamba bwana msemaji kasema, na hiyo ndio hashtag tunayoanza nayo, msemaji kasema, kwa sauti ya mamlaka. Kwa sababu gani? Unajua hii unauliza utashindana, mimi sishindani. Yanga unyonge kwisha, ubaridi kwisha, sisi hatushindani. Na uzuri wetu ni kwamba tupo katika himaya. Hasani mweledi, mimi mweledi, tena mweledi mwenye mafanikio na kipato. Imeeleweka hapo vizuri? Mweledi mwenye mafanikio na kipato. Hatukuja Yanga sisi kuleta ujanja ujanja. Tumekuja Yanga kuisimamisha, kuivalue a proper brand ya Yanga. Halafu unaondoka baada ya miaka 4 unaambia mmeona nimewatoa kutoka bilioni 1 mpaka 8. Na department yetu sisi imeingiza hiki. Tumeivalue brand ya Yanga kutoka hapa mpaka hapa. Yanga imeshinda hivi kutoka hapa mpaka hapa. Na kwa ile value ambayo tunakwenda kuitengeneza, amini kwamba wewe mwanachama wa Yanga, shabiki wa Yanga, unatakiwa ujiandikishe kwa utaratibu ambao tutakuja kuweka, na ile tozo ya kila mwezi ya wanachama, watu wakiwa wanaitendea haki, niamini mimi, Yanga ni kubwa kuliko timu yoyote Afrika.